Naitwa Ephraim Kanyenye, mimi ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Makongolosi. Kikao cha leo kilikuwa ni kikao cha kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyekiti Samia Suluhu Hassan kwenye ujenzi wa kituo cha afya cha hapa Makongolosi ambacho kinajengwa na mamlaka ya mji mdogo Makongolosi, baada ya kuona baadhi ya nyumba za watumishi zimekuwa ni hafifu, hazipo, kwamba tukaona kwamba kumbe tujishike sisi wenyewe tujenge hizo nyumba za Free One, nyumba tatu ambazo zitakaa na waganga sita, watatu watatu kila nyumba, ili tuone vifaa ambavyo vipo hapa vinakuwa na waganga ambao kwa jirani kabisa, kwa mfano upasuaji pamoja na huduma zingine. Tumeona sasa kama ni serikali imetusaidia kujenga kituo cha afya, basi tukaona na sisi tuiunge mkono kujenga nyumba tatu za waganga. Lakini mwitikio ni kwamba mpaka sasa hivi watu wameitikia, wanachama wameitikia zaidi ya mifuko ya sementi 40, lakini matofali zaidi ya 1750 yaliyochangiwa na pesa taslimu 175,000. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwitikio ni mzuri na ujenzi utafanyika vizuri na tutajenga kwa wakati, na tumekubaliana kwamba kila mwanachama yeyote atatoa tofali moja moja, lakini pia hatujakataza kutoa zaidi ya tofali moja, matatu, manne, matano. Watu wamejitolea mpaka matofali 50 mpaka matofali 100, watu wamejitolea kwamba atatoa tofali 100. Kwa hiyo tunaamini ndani siku ya tarehe 25 utekelezaji wa matofali utakuwa umekwisha, tutaanza kusomba tofali kupeleka site.
Kwanza kwa nafasi ya pekee sana niwashukuru sana wajumbe wote ambao mmelizia na mmepokea maoni ambayo tumekuja nayo na kutoa pongezi nyingi sana. Lakini shabaha ya sisi viongozi wa chama wa mamlaka ya mji mdogo Makongolosi ya kwamba tuanzie kiwango cha chini tofali moja na kuendelea, shabaha yetu ilikuwa ni tunakuelekea sasa. Tukumbuke kuwa viongozi wa serikali za mitaa sio muda mrefu wanaachia nafasi, tunaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nimeona wengi wanasema tofali moja ndogo machache, tungeongeza, tungefanya nini? Tuko sawa kabisa, lakini tumeweka hivyo ili kila mmoja atoe kwa wakati, tumalize kwa wakati na masuala ya uchaguzi yaendelee. Kimsingi sisi wote tuliopo hapa kwenye uchaguzi tunahusika kwa namna moja ama nyingine, kama sio kwa kugombea, kwa kutafuta wagombea, kama sio kwa kutafuta wagombea, kwa kutafuta kula za ushindi za CCM ili tuendelee kumheshimisha Mama Samia. CCM oye! Kwa hiyo kwa hayo machache ambayo mmealizia, mimi niombe sasa tuyapokee kama ambavyo mmeyapokea, lakini tutafute target ya muda wa mwisho ili tusiende kuathiri uchaguzi. Na teo wetu kupitia ofisi yake atawaagiza viongozi wote ambao wako kwenye eneo lake baada ya kikao cha tarehe 17 ni namna gani wafanye zoezi hili kwa haraka ili nyumba hizo zikamilike kwa wakati na shughuli zingine ziendelee.
Mimi naipokea moja kwa moja taarifa hii kwa utekelezaji wa tofali moja moja, lakini kumbe sisi wana CCM ndio wenye sera, lazima tuwe mstari wa mbele kutekeleza sera zetu na wenzetu tuweze kuwavuta waweze kujituma haraka. Mimi natamka wazi kwamba mimi nitachangia tofali 5 kwa ajili ya kutekeleza sera za chama changu. Asanteni sana.
Kwa hili mimi nalipongeza sana sana, huu utamaduni uendelee hivi, huu utamaduni uendelee kujulishana kwa wana CCM kwamba shughuli za maendeleo zimefika wapi na tarajio nini.
Sina mengi ya kuongea kwa sababu huduma yetu ni faida yetu sisi wenyewe, ni faida sisi wenyewe, hakuna pa kukwepea. Sisi wenyewe tunahudumiwa pale kituo cha afya, wajukuu wako pale kituo cha afya, tuna wakamwana, tuna watoto. Mimi hususan kama mwenyekiti wa tawi la Majengo tachangia tofali 4 za bloko.
Wakina mama tumelizika sana sana mno. Hata hivyo ningekuwa bado naendelea kuzaa, kwa kweli ningeongeza mtoto ningezaa. Ila kwa sababu wapo bado watoto wetu wanazaa, tunamshukuru Mungu.
Kwa maendeleo haya ambayo mama yetu Samia ametuletea. Hata hivyo juzi walisema hivi, maiti ya kijana wetu iko hapa hapa. Tukasema jamani, wamefuata Chunya? Wakasema hapana, iko hapa hapa. Kwa kweli mimi nilikuwa sielewi, nilishukuru sana, nikasema kumbe hata wenye hali ya chini, hata ukimuomba ndugu yako yoyote mwenye usafiri anakupeleka kwa haraka, kwa sababu gharama ya mafuta inakuwa chache kukupeleka pale, ili hata ndugu wa mbali kidogo anasogea, basi wanashirikiana nini mazishi.
Tunahitaji nyumba za watumishi. Nadhani Mheshimiwa Diwani alitolea ufafanuzi kwamba katika upasuaji, mfano tuna vifaa vya upasuaji na vifaa vya dharura. Tunahitaji angalau madaktari wanne katika kumhudumia mgonjwa mmoja kwa wakati huo, wapatikane kwa wakati. Atakuwepo daktari atakayefanya operation, lakini atakuwepo daktari anayetoa dawa, lakini atakuwepo daktari wa usingizi, kwa sababu hatuwezi kufanya kwamba utampa ganzi ya kawaida mtu ukampasua. Lakini atakuwepo msaidizi pia wa daktari ambaye wakati anafanya operation, maana yake tutahitaji watu wanne kwa mpigo kwa wakati mmoja. Sasa swala la kwamba makazi yetu mengi yako huku, mtu anaishi Mkuyuni ndio daktari wa usingizi, daktari wa upasuaji anaishi Kilombero, lakini daktari wa dawa anaishi Umoja, daktari msaidizi anaishi Bwawani Mianzini. Kuwakusanya hawa kwa wakati huo, tunahitaji mama afanyie operation, lakini tuna dakika 30 tulishaanza kuona mapigo ya mtoto tumboni yashaanza kubadilika. Dakika 30 tuwe tumemtoa mtoto angalau tumuokoe. Wakati huo hawa kuwatafuta usiku ni saa 8, aidha wana usafiri au hawana. Hizo dakika 30 ndio wanaweza kazitumia kwenda wapi? Kituo cha afya. Maana yake huyu mama aidha tutamfanyia operation kwa kumpa kidonda cha maumivu ambapo atakosa mtoto, lakini pia kuna mama mwenyewe yuko katika hatari ya kifo. Ndani ya zile dakika 30 tunaweza tukampoteza mama, aidha ametoka Mkola. Mkola tunasema kata ya Mkola, lakini ametoka Malangamilo, ana dalili za kupasuka kizazi. Maana yake atapasuka kizazi wakati huo madaktari wakiwa wanakuja. Anakuja kufanyiwa operation, tutaishia kuondoa kizazi, ashakosa mtoto au na yeye ameshapotea. Kwa hiyo inakuwa haina maana hivi vifaa kuwa karibu. Kwa maana hiyo tukaona kwamba madaktari wanabidi wapatikane eneo husika angalau kwa wakati, hata kama ikitokea kwamba bana tunampigia hapatikani, tutamfuata kwa mguu na itakuwa karibu kwamba hata hahitaji usafiri, atakuja hata kwa kukimbia.
Yapo mambo pengine yanafanyika, serikali inaleta hela milioni 500, milioni mia ngapi, nyinyi mnakuwa hamjui. Sasa utamaduni huu wenzangu, naomba tuendelee, watu wa Chama cha Mapinduzi, sisi tutakuwa tunawapa taarifa kila mara, na sisi mkituambia tuje tufafanue, tutakuja mara moja kwa ajili ya kurahisisha haya mambo. Kwa hiyo ujenzi wa nyumba hizi mbili za watumishi, kwa kweli nyinyi ndio ambao mtatusemea, mtaisemea Chama cha Mapinduzi, na lengo lilikuwa ni kwa ajili ya hamasa, muelewe wenye ilani yenu. Kwa hiyo mkielewa nyie, huku kwingine tunateleza tu sisi, kwa sababu nani atakataa tena? Nyinyi mmeelewa. Kwa namna hiyo niseme tu kwamba kwanza nawashukuru sana kwa mahudhurio, lakini kazi hii ambayo tumeifanya leo tutaenda kufanya Mkola, tutafanya na Watundasi. Kubwa ilikuwa ni hilo. Naomba tushirikiane sana katika kufanya kazi hii, kumuunga Mama Samia mkono. Lakini kwa kweli Mama Samia hawezi kuja kutibiwa hapa. Tunaotibiwa hapa ni sisi, ni watoto wetu. Na pengine daktari hujawaambia kwamba tunao mpango. Mtu anaweza kusema mbona kina baba hamzungumzi mpango wao? Tunao mpango, na hata akina baba watakapopata matatizo ya afya tunataka tuweke wodi za wanaume pale. Ndio mpango wetu.